Siku ya leo kwa ajili ya kuendelea na somo langu sehemu ya pili ambalo nilikuwa nikizungumza kwa habari ya jinsi ya kumfundisha mtoto au mbinu mbalimbali za kumfundisha mtoto, na nikaeleza sana kwa ajili ya principle of teaching children. Lakini leo kipekee ningependa kushirikiana na wewe katika eneo jingine la kipekee sana ambalo litakuwa ni zuri zaidi kama mwalimu kulifahamu, methodology of teaching, mbinu mbalimbali za kufanya ufundishaji. Na mbinu ziko kama sita hivi ambazo unapaswa uzifahamu kama mwalimu, na zipo nyingi. Inawezekana una mbinu mbalimbali unaweza kuzitumia tofauti na hizi, lakini ziko sita ambazo ni basic sana, unahitajika kuzijua. Ya kwanza inaitwa au lecture, wanaita lecture method. Mbinu hii ni mbinu ambayo weza kutoa kile ambacho anataka kufundisha. Niseme tu kwa kifupi, mbinu hii ni mbinu nzuri sana ambayo wengi tumeizoea kwa sababu inamaliza somo lako mwalimu mapema. Kwa wakati unaliandaa somo, unapokuwa unalileta, unapotumia lecture, wengi wanakuwa wanalipokea. Sasa katika mbinu hii kuna vipengele ambavyo wengi hawavitumii ambavyo vinaweza vikafanya mtoto au mwanafunzi akahamasika katika ufundishwaji. Jambo la kwanza ni kwamba kuna kutoa maswali kabla ya kuingia darasani. Ni assignment au ni zoezi ambalo litamfanya mwanafunzi kutafuta, alafu mwalimu unapoingia unapata nafasi ya yeye kile ambacho alikuwa anakitafuta kuweza kukikabili na kukitendea kazi. Kwa hiyo katika eneo hilo la msingi sana kulifahamu nalo kama mwalimu unayetumia mbinu hii ya ufundishaji. Lakini katika sehemu nyingine ya kipekee sana unapaswa wewe unayetumia nafasi ya kuwafundisha watu kulifahamu ni kwamba kuna mbinu inaitwa storytelling method, ambayo hii ni mbinu ya kufundisha kwa kutumia story fulani unaielezea. Hii ni mbinu ya kipekee sana. Unajua, unapokuwa mwalimu unapokwenda kuelezea ujumbe wako ukaanza na story fulani, ni mbinu ambayo inawaleta wanafunzi sana kusikiliza na wanakuwa makini sana kufuatilia kile kinachofundishwa. Na mbinu hii aliitumia Yesu Kristo kwenye mafundisho yake. Alitumia sana storytelling, parables, alitumia mifano hiyo, akawa anaelezea kwa mtindo wa story, lakini story zile zilikuwa zina mafundisho. Kwa hiyo katika mafundisho yale yaliwasaidia, yaliweka uwepesi wa wenyewe kufahamu na kuelewa zaidi kile ambacho kilikuwa kinafundishwa. Lakini kuna mbinu nyingine ambayo inaitwa illustration method, ambayo hii ni mbinu ya inatumika kwa mifano, kama mifano inavyoletwa kwa kutumia mfano halisi. Unaelezea kitu kama sicho chenyewe, lakini kwa kutumia mfano kitu kile mwalimu anakuwa anakipeleka kwa makundi lile la watu na wanaweza kukipokea kwa mfano. Mbinu hii pia alitumia Yesu sana kwenye kuleta ujumbe, lakini pia kuna kutumia visual, vitu ambavyo ni vya kuonekana, vya kufundishia. Zinaweza kuwa kama mbinu ya illustration ambayo yenyewe ina mfano wanaotumia presentation kwa kutumia projector. Kuna vitu unaweza kuviattach ambavyo vikawa vinagusa yule mwanafunzi na kusikia na kuelewa vizuri na lakini kuna mbinu nyingine inaitwa discussion method. Hii mara nyingi inatumika na wanafunzi wanapokuwa wanasoma, lakini mwalimu unaweza ukaja mbele ya wanafunzi ukaandaa kundi, makundi A, B, pande mbili tofauti, alafu wakawa kwenye mfumo wa kufanya discussion, na katika mfumo huo unaweza ukawa attract sana kwa wanafunzi kuelewa kitu kwa muda mfupi kwa njia ya kushare upande zote mbili, alafu likawasaidia sana katika kuelewa. Kwa hiyo discussion method is one of a methodology of teachings. Na kia nyingine inaitwa drama method. Hii ni mbinu ya kutumia maigizo. Mwalimu unaweza kaandaa igizo, kaandaa watu maalum wa igizo, kaandaa igizo kwa ajili ya wanafunzi, then wakawa akalipresent kama igizo.
au ukawaandaa wanafunzi wakafanya kama igizo kile unataka kuwafundisha, na kila mtu aka-act katika eneo lake na zile jumbe, alafu ndipo ukalileta kwenye kundi la watu husika. Basi hii ni mbinu nzuri sana, inaitwa drama method kwa ajili ya kufundisha. Lakini ya mwisho inaitwa field trip method. Field trip method hii ni kwa ajili ya kuondoka, kutoka kama timu pamoja na mwalimu na wanafunzi kwenda kwenye eneo husika ambalo umejifunza kwako jambo hilo, alafu unawapeleka field kujifunza zaidi kwa kuona, kwa kusikia wahusika wa eneo hilo. Inakuwa ni nzuri sana. Sasa wale ambao wanafundisha, labda wanafundisha kitu ambacho unajua kipo maeneo fulani na wanaweza wakajifunza zaidi kwa kuona, basi hii inakuwa ni mbinu moja rahisi sana. Kama unavyokumbuka awali nilikuambia mtoto anajifunza maeneo mengi kwa kutumia kusikia, anajifunza kupitia kuona, anajifunza kupitia kufanya. Kwa 90% mtoto anajifunza kwa kufanya, 50% ni kwa kuona. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa sana mwalimu unatakiwa ujiongeze, uwe na mbinu nyingi za kufanya ili mtoto aweze kupata vitu vingi. Nashukuru kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.